Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Vile vile tunawakaribisha wafanyabiashara kutangaza nasi kwa gharama nafuu kabisa. Tuanzie huko Afrika Magharibi ambapo mamlaka ya kijeshi ya Niger ambayo ilichukua udhibiti wa serikali kutoka kwa Rais Mohamed Bazoum katika mapinduzi ya jeshi wiki iliyopita imepiga marufuku usafirishaji wa uranium na dhahabu kwenda Ufaransa. Jenerali Abdurrahim Tichian, kiongozi wa baraza jipya la mpito lililoundwa, alitangaza uamuzi huo kwa mujibu wa tovuti ya habari ya Al Mayadeen. Maelfu ya wafuasi wa junta walipongeza hatua hiyo wakati wa maandamano ya kupinga Wafaransa katika mji mkuu wa Niger, Niamey, na kuchoma bendera za Ufaransa, shirika la habari la Wazobia liliripoti. Niger ni nchi ya saba kwa uzalishaji wa uranium duniani, ikichukua 5% ya pato la kimataifa kulingana na chama cha nyuklia duniani. Ripoti za vyombo vya habari vya Ufaransa zinasema kuwa nchi hiyo inachangia asilimia 15 hadi 17 ya uranium inayotumika Ufaransa kwa ajili ya kuzalisha umeme. Euratom, jumuiya ya nishati ya atomiki ya Ulaya, iliambia shirika la habari la Reuters hiyo Jumanne kwamba nchi hiyo Afrika Magharibi ni ya pili kwa usambazaji mkubwa wa uranium kwa nchi wanachama wa EU kwa mwaka jana pekee. Kulingana na wakala huo, hakuna tishio la haraka kwa uzalishaji wa nishati ya nyuklia kwa Ulaya ikiwa Niger itasitisha usambazaji, kwa sababu mashirika ya huduma katika nchi za EU yana akiba ya kutosha ya uranium kuwezesha kazi katika vinu vya nyuklia kwa miaka mitatu. Alexander Uvarov, mhariri wa tovuti ya habari ya nyuklia ya Urusi ya Antiinform, aliambia shirika la habari la TASS kwamba athari za mara moja za kukatwa kwa urani nje ya Niger kwenye sekta ya nishati ya nyuklia ya Ufaransa zitakuwa ndogo, lakini bei ya uranium duniani huenda ikapanda. Kampuni inayomilikiwa na serikali ya Ufaransa ya Orano, ambayo inaendesha mgodi wa uranium nchini Niger, imesema kwamba inaangalia kwa karibu hali ya usalama katika koloni hilo la zamani la Paris. Hapo awali kampuni hiyo ilisema kwamba shughuli za uchimbaji madini zitaendelea licha ya matukio ya usalama yanayoendelea kuikumba Niamey. Ufaransa ilitangaza Jumanne kuwa itawahamisha raia wa Ufaransa na Ulaya kutoka Niamey, ikitaja mashambulizi dhidi ya ubalozi wake baada ya mapinduzi Januari 26 kwa sababu. Jeshi la Niger lilidai kuwa vikosi vya usalama vya Ufaransa viliwashambulia waandamanaji walioandamana kuunga mkono mapinduzi na kupinga uwepo wa Ufaransa nchini humo siku ya Jumapili. Watu 6 walijeruhiwa kutokana na uingiliaji kati huo Ufaransa, kulingana na viongozi wa mapinduzi. Hata na hivyo, wizara ya mambo ya kigeni ya Ufaransa imekanusha kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji. Wakati hayo yakijiri, msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa nchini Marekani John Kirby amesema Marekani haizingatii kuwepo kwa wapiganaji wa kundi la Wagner nchini Belarusi kama kitisho kwa Poland au mwanachama mwingine wa NATO. Hatujui tishio lolote maalum kutoka kwa Wagner dhidi ya Poland au washirika wowote wa NATO, Kirby alisema na kuongeza kuwa Marekani inafuatilia kwa karibu hali hiyo. Kwa kweli tumejitolea kwa kifungu cha 5 na kama rais alivyosema kulinda kila nchi eneo la NATO, lakini hakuna ushahidi kwamba Wagner analeta tishio kama hilo kwa muungano wetu, Kirby aliongeza, akirejelea kifungu cha misaada ya pande zote cha mkataba wa NATO. Maoni yake yanakuja muda mfupi baada ya Poland kutangaza kupelekwa kwa wanajeshi 1000 kwenye mpaka na Belarus, ikitaja ripoti za uwepo wa Wagner katika kile kinachojulikana kama pengo la Suwalki. Katika hotuba yake ya hiyo Jumamosi, waziri mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki alidai kuwasili kwa Wagner zaidi ya 100 huko Grodno bila shaka ni hatua ya kuelekea mashambulizi ya mseto katika eneo la Poland. Kulingana na John Kirby, Marekani inaamini kuwa baadhi ya wanachama wa Wagner wamehamia Afrika tangu wakati huo, wengine bado wako Ukraine na bila shaka tunaamini kwamba baadhi wamehamia Belarus. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko, ambaye alisaidia kupata makubaliano kati ya Wagner na Moscow kufuatia uasi wa muda mfupi, amesema alipotembelea wilaya ya kilimo karibu na mpaka wa Poland kuwa Minsk na Wagner hawana mpango wowote wa kushambulia Poland. Kuhusu Wagner kusema kuwa wanataka kufika Warsaw na kuishambulia kwa madai ya kuisaidia Ukraine huko Bakhmut, Lukashenko amesema maoni hayo ya Wagner yalikuwa marejeleo ya ulimi ndani ya shavu kwa Poland inayotumika kama kitovu kikuu cha juhudi za NATO kuipatia Ukraine silaha na risasi.
Tukisalia huko Poland ni kuwa waziri mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki amesema Ukraine ilifanya makosa makubwa kwa kumuita mjumbe wa Warsaw juu ya matamshi ya mfanyakazi wa ngazi ya juu wa rais ambaye alipendekeza Kiev inapaswa kushukuru zaidi kwa kiasi kikubwa cha misaada ya kigeni ambayo imepokea. Akijibu katika tweet yake siku ya Jumanne, Morawiecki amesema uamuzi wa kumuita balozi wa Poland usingewahi kufanyika, akikumbuka kuwa nchi yake imeunga mkono Ukraine tangu mzozo na Urusi ulipozuka mwaka jana. Katika siasa za kimataifa, mbele ya vita vinavyoendelea na kwa kuzingatia uungwaji mkono mkubwa ambao Poland imetoa Ukraine, makosa kama hayo hayapaswi kutokea, waziri mkuu huyo wa Poland alisema na kuongeza, siku zote tutatetea jina zuri la Poland, usalama wake na maslahi ya nchi nyingine yoyote ambayo yatashinda maslahi ya Jamhuri ya Poland. Majibu ya waziri mkuu huyo yanakuja saa chache baada ya wizara ya mambo ya kigeni ya Ukraine kumuita balozi wa Poland mjini Kiev, Bartosz Sichowicz, kujadili taarifa za hivi karibuni za mkuu wa afisi ya sera ya kimataifa ndani ya utawala wa rais wa Poland, Marcin Przydacz, ambaye alizungumza na shirika la utangazaji la Poland akitetea marufuku ya Poland ya kuagiza nafaka kutoka Ukraine, akisema kuwa itakuwa inafaa kwa Ukraine kuanza kuthamini jukumu ambalo Poland imecheza kwa Ukraine katika miezi na miaka hivi karibuni. Serikali ya Ukraine ilijibu vibaya maoni hayo, huku msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Ukraine Oleg Nikolenko akisema taarifa kuhusu madai ya kutoshukuru kwa Ukraine kwa msaada wa Jamhuri ya Poland hazionyeshi ukweli na kwa hivyo hazikubaliki. Naibu mkuu wa utawala wa rais wa Ukraine Andriy Sybiha pia alilaani madai yasiyo na msingi kwamba Kiev haithamini msaada wa jirani yake. Waziri wa mambo ya kigeni wa Poland Pawel alikataa ukosoaji kutoka Kiev akisisitiza kuwa sera za nchi yake zinaongozwa na maslahi ya Poland, huku akisisitiza kiasi kikubwa cha usaidizi uliotolewa kwa Ukraine katika mwaka uliopita. Pamoja na Umoja wa Ulaya kupunguza viwango vya ushuru kwa mauzo ya nje ya kilimo ya Ukraine ili kuimarisha uchumi wa nchi hiyo mapema katika mzozo wa Moscow, nafaka ya bei nafuu imemwagika katika soko la pamoja la Umoja wa Ulaya na kusababisha maandamano kutoka kwa wakulima wa Ulaya Mashariki. Wanachama watano wa umoja huo ikiwa ni pamoja na Poland awali waliongeza vikwazo vyao wenyewe kwa nafaka ya Ukraine, ingawa EU kwa ujumla ilifuata mkondo huo kwa kupiga marufuku rasmi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameitaka Brussels kuondoa vikwazo ifikapo Septemba 15, akiita sera hiyo isiyo ya Ulaya, huku Waziri Mkuu Denis Shmyhal pia akitaja msimamo wa Poland kama usio wa kirafiki na wa watu wengi. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi.